Tatizo langu mimi na we haunaga msimamo, safari ya kulia unaenda kushoto, mtu wa tamaa ya pesa na vito. First time I met you, nikaona one like you, no one like you. Una data unapagawa na mabongo flavor, pombe ukilewa unagawa flavor, ukajisahau you used to be my best friend. Kra. Yeah, this is Linux Sunday Mjada, Mjeje Jada, the VA, the vocalist au vipi bwana? Unaangalia Wajina TV au vipi bana, au vipi? Make sure kwamba una subscribe pale au vipi bana, ukiingia pale news, entertainment, news mbalimbali nini nini pale Wajina TV. This is Linux Sunday Mjeje Jada wa Kigoma, mwa mmoja tu dunia nzima.
E bana, kwanza nipate wasaa kukushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe, kulike na kucomment kwenye page yetu bwana, umefanya vizuri sana. Lakini pia nikupe heko wewe ambaye katika kusubscribe umeona ugonge na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tu tunapokuwa tumeupload video zetu. E bana, leo nimeona nikusogezee story ambayo imevunja rekodi kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia story ambayo inamhusu msanii Harmonize na msanii Rayvanny. Kuna nini kati yao? Ndicho kitu ambacho nimeona nikusogezee hapa ili tuweze kushare story kwamba kwa nini imekuwa hivi na vipi. E bana, kabla sijaja kwenye kiini cha story ambayo nimeona nikusogezee siku ya leo, kwanza tuzungumzie kupo ambayo ilikuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii, na kupo hii ilikuwa inamhusu Harmonize na Kajala, ambapo mapenzi yalikuwa ya moto kweli kweli, na baadhi ya watu wakashindwa kujistiri na wakajaribu kuposti zile ambazo zilikuwa ni hisia zao, lakini pia baadhi ya watu waliweka utabiri wa huku na kule kuona kama penzi lingeweza kukwamia njiani, lakini sio kitu ambacho kimetokea leo, ni zaidi ya kukwamia njiani. Kama ilivyo ada, basi watu wengi tulikuwa tukifuatilia mitandao ya kijamii, lakini kubwa ambalo lilitokea katika mahusiano hayo ni pamoja na msanii kutoka WCB anayefahamika kwa jina la Rayvanny kuingia katika kashfa ya kuonekana anatembea na mwanafunzi ambaye ni binti wa Kajala ambaye hapa anafahamika kwa jina la Paula, ambaye ni mtoto pia wa producer wa Bongo Flava wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la P-Funk Majani. Kesi hii hapa bana ikakubwa sana na watu wakaenda huku na kule, issue zikaenda polisi na nini, watu tukaona mbona kama issue limekuwa kubwa sana, mara utakuta Harmonize ametokea Oysterbay kituo cha polisi, watu tukawa tunajiuliza maswali huku na kule, tukiangalia kwamba mambo yangeweza kuikaa vipi hasa katika Bongo Flava hii hapa. Moja kati ya vitu ambavyo viliwashtusha Watanzania wote ni pamoja na ile issue ya Harmonize kupost caption kubwa sana ambayo ilizungumzia maisha ya msanii Rayvanny kwamba yalikuwa yanaelekea mwisho kwa kile ambacho alidai kwamba alikuwa anatembea na mwanafunzi. Opposite. E bana, kubwa ambalo limevunja rekodi right now kwenye mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram, Twitter na YouTube ni ile issue ambayo inasemekana kwamba hao watu wawili tayari wameachana. Lakini kubwa kuliko yote ni kupo ambayo imeanzishwa tena ambayo inahusiana na msanii Harmonize na Paula. How come mtu anawezaje kutembea na mama na mtoto? Yaani imekuwa issue ambayo watu wengi hatukuweza kuamini. Lakini katika kupita pita kwenye IG na page ya Instagram ya msanii Rayvanny tumekuta ameposti bwana vitu vikubwa sana, amepost pale video chafu ambazo zimevuja, lakini pia akaweka emoji fulani pale cha kuhakikisha kwamba anastiri, basi anaweka star kidogo kwenye jamii ambayo inawazunguka. Kama unavyofahamu kwamba msanii ni kioo cha jamii. Sasa inawezekana vipi ikiwa wewe ni kioo cha jamii unaweza kufanya vitu vya ajabu? Jamii and stuff like that imeona kwamba ni kitu ambacho hakikupoa hasa katika ile ambayo ilikuwa ni dhana kwamba huyu ni mwanafunzi, lakini leo msanii Harmonize anaonekana kudate tena na Paula. Ngoja nikupe story ambayo imevunja headline pia katika hili hapa bwana. Kama unavyofahamu, Harmonize amejizolea umaarufu mkubwa sana na kuwa balozi katika vitu vya aina mbalimbali, na imekuwa ni kitu ambacho Rayvanny amekimention, lakini pia msanii Baba Levo amekimention, na ni kwa sababu vitu hivi hapa vimekuwa vikubwa sana. Lakini baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba labda pengine ni wivu ya msanii Rayvanny ama Baba Levo, wanamuonea wivu sana Harmonize. Lakini ngoja tuzisome meseji ambazo ameziposti msanii Rayvanny. Unajua bwana, Kuna message moja hapa juu imeandikwa, ila najua kuna watu unaongea nao, but it is okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote utakachokihitaji kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Meseji hizi inaonekana zinatoka kwa Harmonize, anamtumia Paula Kajala ambaye ni binti sasa, ambaye kwa kipindi kilichopita alipenda kuizungumzia hiyo hapo kwamba yeye ni mzazi japokuwa hajamzaa. Ngoja nikusomee meseji ambazo anaonekana akireply. Tutaongea nikirudi, I promise. Tutaongea nikirudi, I promise. Hizo ni chatting ambazo zinaendelea kati ya msanii Harmonize na Paula. Nikirudi utakuwa Moshi, narudi next week. Unaona, kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutatunza siri and help support love each other, lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba pengine kabla ya mahusiano haya kuvunjika tayari kupo ilikuwepo ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Harmonize Kajala na Paula Kajala. Imekaa vipi hapa wadau na watazamaji wa Wajina TV? Bana, basi hii inaleta picha gani hasa pale ambapo unaonekana unatembea na watu wote wawili kwa wakati mmoja na ikiwa ni mama na mtoto? Vipi labda kwa upande wa P-Funk Majani atalipokeaje hili na vipi mama Kajala analipokeaje? Nikuache na nikushukuru kwa time yako ambayo wewe umeweza kuichukua na kutusikiliza. Basi unaweza ku like, comment, lakini pia unaweza kutuambia unatutazama ukiwa wapi. We out. Jina langu naitwa Wajina.